Kikosi ya serikali ama yenyewe ni demonstration serious? Hilo ndio swali ambalo mimi nimejiuliza. Swali ya pili ambayo mimi nimejiuliza ni kwamba zile highlights ambazo watu wenye wanaandamana wanasema ni highlights ambazo Raila Odinga kila wakati huwa anazungumzia. Nasikia Omosha anauliza baba ako wapi? Baba anajiuliza where were they, because these are the same same highlights ambazo nilikuwa naleta na hawako wanajitokeza. Sasa sasa hivi wanajitokeza na the same same wanataka Raila awasaidie. Unajua mimi nasema hivi, Rigathi Gachagua akiwa kule Nyeri alisema ya kwamba yeye hana chuki na Uhuru Kenyatta, wanaweza rudi wakae chini waongee, wapange watu wa Mlima Kenya, si ati wapange wa Kenya, wapange watu wa Mlima Kenya. Na sisi ambao tulikuwa tuna support Ruto tunasema hivi, hata sisi hatukuwa na chuki na Raila Odinga, tunaweza rudi kwa Raila Odinga tuongee na yeye, ndio watu wa magharibi nao tena wazungumze sauti moja, kwa sababu saa hii huwezi kuniambia ile kivumbi ambayo ilikuwanga Kenya hii wakati watu wa Azimio wanaandamana, watu wanapigwa tear gas, watu wanauawa, watu wanafukuzwa, watu wanabebwa, lakini saa hii watu wanaandamana bila tear gas, watu wanaandamana vizuri, masaa kuandamana inaisha, lakini wanaendelea na hakuna kitu inafanyika. Watu wamelindwa vizuri, na hao watu wanasema ya kwamba na wako na pesa kama uchafu, wako na kila kitu. So hata sisi yes, tunafurahia, tunaweza kuwa ndani, lakini unaweza fika mahali bwana mwenye unaandamana yeye Uber inakuja anaingia ndani, wewe unabaki kule town peke yako, hapo unashangaa utafikaje Kayole. Therefore sisi tunasema ya kwamba kama hii generation iko serious, inaweza tikisa nchi na mambo ibadilike, ni sawa, lakini kama ni mpango wa serikali ya kupush time ama ni mpango wa watu wa Mount Kenya. Unajua Mount Kenya ni kama wanaona kwamba kuna distribution of resources now across the country, nao pande yao wanapewa kiwango kidogo, sasa wanataka lion share in the government, so wanataka watumie hawa, alafu watu wengine kuja kuwa support. Wakishawa support watafute mtu wao waingize ndani, akishaingia ndani, nyinyi wenye mliwa support wawapige teke. Kwa hivyo hii ni maandamano ambayo inatakikana before tuingie ndani tukue keen kwanza, let us monitor maybe for some days, ndio tujue kwamba ni nini haswa imefanya pro government they are demonstrating. Ukisikiza ile statement minister wa interior ametoa saa hii jioni hii, unaweza jiuliza swali before you join them. Kwa hivyo mambo ya maandamano Kenya hii hata watu wanashangaa enyewe hii ni maandamano because after demonstration tunakuwa na effects on the ground. Lakini saa hii maandamano inafanyika, ukiamka asubuhi unapata yani hali ni kawaida tu. So hiyo haiwezi stua serikali, haiwezi songesha kitu mahali. Watu ambao wako maandamano kesho watakuwa mbele, wale ambao wanakuanga nyuma nao watakuwa nyuma wakiangalia, tutamonitor maybe after 3-4 days ndio utaona seriousness ya hiyo maandamano. Thank you, Mr.